Karibu sana mwanafamilia wa MSETO Media, tuendelee kupeana taarifa na updates kuhusu yale yanayotokea ndani na nje ya nchi. Kutokana na vurugu lililotanda juu ya ujio wa maandamano makubwa nchi nzima Julai 7 mwaka 2026 yanayohamasishwa na wanaharakati, diaspora na baadhi ya Watanzania huko mitandaoni, ambayo yameanza kuleta mvutano baina ya wahamasishaji na vyombo vya dola, Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali, upande mmoja ukisema maandamano ni haki kikatiba, huku upande mwingine ukisema hautaruhusu matukio ya uvunjifu wa amani unaopangwa kufanyika kwa jina la maandamano. Sasa maaskofu nao wameibuka na kutoa kauli kufuatia maandamano hayo. Unatizama MSETO Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Maaskofu kupitia kwa askofu mkuu wa dayosisi ya Karagwe wa kanisa la KKKT, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, kupitia ukurasa zake amesema tunazuia maandamano kwa kuyahamasisha. Nitangulie kutangaza msimamo wangu. A, siungi mkono maandamano ya Sabasaba na siamini kama yatafanyika. Hata yakifanyika, siungi mkono matumizi ya nguvu. Kwa nini? Moja, yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 ni aibu na hasara kwa kila mtu na kila kundi. Walioimba isitokee tena waimbe sasa. Mbili, nimekuwa nikiombea nguvu za viongozi wetu zipungue na hekima iongezeke. Kiongozi hutumia hekima, mtawala hutumia nguvu. Kabla ya tarehe 29 mwezi wa 10, watu wengi walijikaanga kwa matamshi yaliyoacha ushahidi wa nia yao. Naona wameanza tena, na wasii wafiche nia zao hata kama wana lengo la kufanya wasemacho. Kwa sasa wanaozuia maandamano ni kama wanahamasisha na wanaohamasisha ni kama wanasukuma mlevi. Makundi haya mawili yanahitaji kuzungumza bila kutishana na kukamiana. Ninaposikiliza nagundua sababu za maandamano si uchaguzi tena, wala kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 ni kero nyingi na kukata tamaa, ni ubabe wa vyombo vyetu, ni rushwa, ni wasiojulikana walioachwa waitese nchi, ni kubezana katika muungano, ni ucheleweshwaji wa haki na umma kukosa mtetezi. Matumizi ya nguvu hayatatui hizi kero. Sita, mikutano ya waziri mkuu inafunua aibu ya taifa. Serikali iko likizo muda mrefu, twaweza kumbeza na tusikubaliane na waziri mkuu, lakini tujilazimishe kuona yanayosemwa mikutanoni. Atafanya peke yake mpaka lini? Akiacha watu wakaandamana, na yeye ataamuru matumizi ya nguvu. Saba, tumezingirwa kila upande, ndani ya kukaliki na nje hakufikiki. Risasi za Oktoba 29 hazikubagua dini, itikadi wala uchumi wa mtu. Ninachohisi ni kwamba walioua waliificha familia zao kwanza, ndipo wakaenda kuua. Hawakuua tu, walijiua hata kama wanatembea. Vyama vifanye siasa ili vyombo vifanye ulinzi. Kwa sasa vyombo vimeshika hatamu. CCM Sabasaba imeshika tama. Wapinzani wanakubalika bila kukubaliana. Nje ya siasa za vyama ni udikteta mpevu. Hata ndani ya CCM hakutakalika. Tisa, kama ni kweli dola inaongea na Lissu, basi mashtaka yamebadilika na kuwa ya kisiasa. Sio mhaini tena, ni mwanasiasa, hata kama wanasiasa wengi ni wahaini kuliko yeye. Siasa hufanyika jukwaani, si gerezani. Mnachelewesha utulivu wa nchi ili mpate posho. 10, kama wanaharakati wanawashawishi vijana kuandamana, basi nyie washawishi wasiandamane. Hata Wajaluo wanajua kinyume cha kushawishi ni kubaka. Kaeni mshawishiane, msibakane. Mwisho, hii wiki ya kujadili bajeti ya taifa, TRA wakae chonjo, hawana mtetezi. Serikali inataka vyote, kodi na kura. Kuziba pengo la wafadhili ni jasho. TRA inatumikia mabwana watatu, hawatumikiwi kirahisi: mfanyabiashara, serikali na tumbo la mkusanyaji. Huu si mgongano, bali ni vita. Huko kwenye halmashauri zetu ni mwendo wa kuongeza kero, tozo za ugolo, nyasi za kulisha sungura, kuni za kupikia gongo, tozo ya choo, tozo ya mahari ya mke wa pili na ushuru wa mazishi. Nani katuroga?
Mtazamaji wa MSETO Media, hayo ndiyo aliyoandika Askofu Bagonza. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapa na sisi tutasoma. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.